Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Karoline Leavitt, msemaji wa ikulu ya White House, anajiuzulu. Hata hivyo, kauli iliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump amesema msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt atajiuzulu wadhifa huo mwishoni mwa mwezi huu. Trump amesema katika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii kwamba Leavitt anaondoka kwenye nafasi hiyo ili kutumia muda zaidi na watoto wake wadogo pamoja na familia yake. Alisema kuwa anaelewa na kuheshimu uamuzi huo kikamilifu. Amemtaja Leavitt kuwa miongoni mwa wasaidizi wake anaoamini zaidi, na ameongeza kuwa Leavitt sasa atakuwa mmoja wa washauri wake muhimu wa nje ya serikali na ataendelea kuwa sauti yenye ushawishi ndani ya chama cha Republican. Karoline Leavitt mwenye umri wa miaka 28 aliteuliwa kuwa msemaji wa ikulu mwaka uliopita na kuwa mtu mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kushika wadhifa huo, na hadi sasa haijafahamika mara moja ni nani ambaye atarithi nafasi hiyo. Rais wa Marekani amefichua kuondoka kwake katika mitandao hiyo ya kijamii akisema Leavitt anaondoka ili atumikie wakati mwingi na familia yake. Kuondoka kwa msemaji huyo mashuhuri zaidi wa Trump kunakuja na kiwango cha idhini yake katika kiwango cha chini katika historia, huku wapiga kura wakionyesha kutoridhika na kupanda kwa bei na vita nchini Iran ambavyo havina mwisho. Trump anasema Leavitt, ambaye alikuwa kijana mdogo zaidi kuhudumu kama katibu wa habari wa White House, alirejea ofisini Januari 2025. Atakuwa mmoja wa washauri wangu wakuu wa nje, katika chapisho aliloliandika katika ukurasa wake wa Truth Social. Kwa upande wake Leavitt yeye binafsi aliandika kupitia ukurasa wa X kwamba ukweli ni kwamba tangu nirudi Ikulu baada ya kuzaliwa kwa binti yangu, nimehisi moyoni mwangu kwamba siwezi kuwa mama bora zaidi wanaostahili watoto wangu wawili. Wakati huu ni kutumia wakati, nguvu na umakini unaohitajika kuwa msemaji wa ikulu ya White House, na ndio maana nimefanya uamuzi mchungu kuondoka ikulu na kuanza sura mpya maishani mwangu. Leavitt alimtumikia Trump kama msaidizi katika vyombo vya habari wakati wa muhula wake wa kwanza katika ikulu ya White House. Aligombea Congress mnamo 2022 kama mteule wa Republican katika eneo la Hampshire, lakini akapoteza kinyang'anyiro hicho. Alijiunga na kampeni ya Trump ya mwaka 2024 na alikuwa msemaji wa kipindi cha mpito kabla ya Trump kumchagua kuwa katibu wa waandishi wa habari wa ikulu ya White House. Akiwa na miaka 27 alikuwa mdogo kuliko Ronald Ziegler ambaye alikuwa na umri wa miaka 29 alipokuwa msemaji wa Richard Nixon. Hata hivyo, Leavitt alimtetea rais kwa bidii huku akiwadharau wanademokrasia na vyombo vya habari. Katika muonekano wake wa kwanza katika jukwaa, alielezea Trump kuwa ni mtu mgumu zaidi katika siasa na sera maarufu zile mbaya zinazohusika na zama mpya za dhahabu. Leavitt alikuwa radhi na wanahabari nyuma ya pazia, lakini anaweza kuwa mgomvi mbele ya kamera. Mnamo Januari mwaka huu, mwandishi wa habari alipoibua mauaji ya Renee Good na wakala wa ICE huko Minneapolis, Leavitt alidai kujua kwa nini Good aliuawa. Mwandishi alijibu kwa sababu wakala wa ICE alitenda kwa uzembe na kumuua bila sababu, lakini Leavitt alitetea huku akimtetea Rais Donald Trump na wasaidizi wake wengine. Trump mara nyingi alimsifu Leavitt kama mzungumzaji mzuri na kuvutia mwonekano wake. Aliwahi kuambia mtandao wa Newsmax kwamba amekuwa ni nyota, akiangalia namna anavyowasilisha mawazo, lakini pia namna anavyozungumza na waandishi wa habari. Alidai kwamba ni kama bunduki ya mashine. Mnamo Jumatano, washirika wa rais walijiunga na sifa hiyo wakimsifu Leavitt, wakisema kwamba Karoline Leavitt amemtumikia Rais Trump na watu wa Amerika kwa ujasiri na imani, wakidai kwamba yeye ni mfanyakazi mwenza mzuri aliyekuwa na sauti isiyokuwa na uoga kwa ajenda za Rais Donald Trump kama mtaalamu wa kweli. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.